Sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Nawaitu ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-nafa wal-intifa'a wal-ifada wal-istifada wal-hatha wa tamassuka bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na mlango wetu ambao uliokuwa unazungumzia babu saumi tatawwu'i wa ma nuhiya an saumihi, mlango ambao unazungumzia funga za sunna ama za kujitolea na siku ambazo zilizokatazwa kuzifunga. Kwa hivyo leo tupo katika mwendelezo wa kuelezea zile siku ambazo zimekatazwa kufungwa. Lakini jana tuliishilizia na katazo la kufunga siku za Idi mbili, Idi al-Fitri na Idi al-Adha, na pia tukaona katika maelezo na maelekezo pia katazo la kufunga siku ya Arafa kwa wale waliokuwa viwanja vya Arafa, lakini ikaja ruhusa kwa wale ambao hawakupata hadiyu, nyama wa kuchinja. Ruhusa ikaja ikatolewa kwa wale wanaweza wakafunga wakiwa Arafa au katika zile ayamu tashriki ambazo ndizo tulizozungumzia jana. Ayamu tashriki, siku tatu zile ambazo hazitakiwi kufungwa kwa watu waliokuwa kule Maka. Basi wale ambao wana deni lile la kutokuchinja hadiyu ama mnyama kule, wao wameruhusiwa kufunga siku tatu zile ambazo ni zinaitwa ayami tashriki. Ruhusa ambayo iliyotolewa na wanawachuoni wakasema kwa kuna ikhtilafu, wengine wakasema hawapaswi kufunga kabisa, lakini wengine wakasema wanapaswa kufungwa ama kufunga, kama alivyosema Imamu Nawawi mwisho wa sherhi katika hadithi iliyopita, wal arjahu fi dalili sihatuha litamattu'i, na kauli iliyokuwa na nguvu katika dalili zote hizo zilizotolewa katika akwali za wanawachuoni, sihatuha litamattu'i, kusihi kufungwa siku hizo za ayamu tashriki kwa yule mwenye hija ya tamattu'i na hakupata mnyama wa kuchinja, wajawazuha lahu, na vile vile na kujuzu siku hizo yeye kuzifunga, lianna alhaditha fi tarkhisi lahu sahihun, kwa sababu hadithi iliyoruhusu kumruhusu yeye sahihun, ni hadithi iliyokuwa sahihi, wa huwa sarihun fi dhalika, nayo hadithi imeweka wazi katika hilo, fala adula anhu, kwa maana hiyo haiwezi ikaachwa ruhusa hiyo, fala adula anhu, haiwezi ikaachwa ruhusa hiyo. Kwa hiyo na maana kwa waliokuwa Maka ayamu tashriki watazifunga. Leo tunazo hadithi mbili ambazo zimekusanywa kwa pamoja kwa sababu zinafanana. Hadithi inasema, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallama qala la takhussu lailata aljum'ati biqiyamin min baini layali wala takhussu, katika baadhi ya nusakhi imeandikwa wala takhtassu, sawa eh? Wala takhussu yawma aljum'ati bisiyamin min baini alayami illa an yakuna fi sawmin yasumuhu Ahadukum, rawahu Muslim. Hadithi nyingine, wa an abihi au an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la yasumanna ahadukum yawma aljum'ah illa an yasuma yawman qablahu au yawman ba'dahu, muttafaqun alayhi. Sawa. Hadithi inasema wa an Abi Hurairata, imesimuliwa kutoka kwa Abi Huraira, Allah radhiyallahu anhu, radhi za Allah zimuendee, ama Allah amuiye radhi. Ani nabii sallallahu alayhi wasallama, yeye kapokea kutoka kwa mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake. Qala, mtume amesema, la takhussu lailatal jum'atin, msihusishe ama msihusishe usiku wa kuamkia Ijumaa, biqiyamin, kwa kusimama kwa ajili ya swala za usiku, min baini layali, kuliko masiku mengine. La takhussu lailatal jumuati, msihusishe usiku wa kuamkia Ijumaa, biqiyamin, kwa kuswali swala za usiku, min baini layali, kuliko masiku mengine. Wala takhussu yaumal jumuati, na wala msihusishe nyinyi siku ile ya Ijumaa, bisiyamin, kufunga. Yani ikawa mtu amejihusishia tu kwamba mimi bwana lazima nifunge siku ya Ijumaa, kwamba akahusisha kwamba funga siku ya Ijumaa, mashallah, yani ndio huku, yani akawa amejiwekea hivyo. Sisi tumeelewana? Ama asiyehusisha akaamua kufunga tu, hakuna tatizo. Sisi tumeelewana vizuri? Yani kuna mtu ameekea kwamba katika wiki lazima afunge Ijumaa, anaihusisha hiyo tu kufunga, siku nyingine hataki kufunga. Hilo ndio linakatazwa. Lakini kama ana kawaida ya kufunga funga alafu mwenyewe akaamua kufunga Ijumaa, hakuna tatizo. Ndiyo mafuhumu ya hadithi inavyozungumza. Kwa hivyo Mtume anasema la takhusu lailatal jumuati, msihusishe usiku wa kuamkia Ijumaa, biqiyamin, kwa kuswali swala za usiku, min baini layali, kuliko masiku mengine. Mtu anamwambia bwana, jambo la kweli bwana, ya amka uswali siku kuamkia Ijumaa, yani kawa mtu amejiwekea hivyo. Sijui tumeelewana. Lakini mwenyewe umeamka usiku tu ukatia udhu wako ukaamua kuswali, wala hujajiwekea kanuni hiyo na kuhusisha Ijumaa tu wewe ndio siku unayoitaka kuswali usiku. Mimi si swali isipokuwa kwa yani usiku wa kuamkia Ijumaa ndio halitakiwi kuhusisha. Lakini mwenyewe una ibada zako, alafu ukaamua umeamka tu Ijumaa bila ya kuhusisha, kwamba ukajiwekea utaratibu wako huo, kila Ijumaa usiku wa kuamkia Ijumaa ndio wasimama waswali. Hilo ndio linalokatazwa. Kwa hiyo Mtume akasema msihusishe usiku wa kuamkia Ijumaa biqiyamin, kwa kuswali au kusimama usiku kuswali, min baini layali, kuliko masiku mengine. Wala takhusu yaumal jumuati, na wala msihusishe siku ya Ijumaa bisiyamin, kwa kufunga, min bainil ayami, kuliko siku nyingine. Illa, isipokuwa ayakuna, pale itakapoafikiana siku hiyo, fi saumin, katika funga ambayo yasumuhu ahadukum, anayoifunga mmoja wenu. Tutakuta maelezo anafunga ipi, tutapata inshallah. Pengine mtu anafunga ikakutana na Funga ambayo pengine mtu anafunga pengine kila mwezi 13, 14, 15, ikaswadifu kuwa imeingia siku hiyo, hatoacha kufunga kwa kuwa ni siku ya Ijumaa, kwa sababu hajahusisha. Sawa, ni katika kufunga mwenyewe. Kwa anasema illa, isipokuwa ayakuna, itakapokuwa siku hiyo imeafikiana. Tafsiri imekuwa ndefu, lakini ndio inavyotakiwa iwe, kwa sababu ukiangalia ayakuna fi saumi, illa isipokuwa ayakuna, itakapokuwa imeafikiana siku hiyo, fi saumin, katika funga ambayo yasumuhu ahadukum, anaifunga mmoja wenu ama anaifunga mmoja wenu. Rawahu Muslimun, hadithi hiyo ameipokea Imam Muslim. Hadithi imeeleweka vizuri. Tunaenda hadithi nyingine, zimekusanywa pamoja kwa sababu zina muundo mmoja. Wa anhu aidan au wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na imesimuliwa na kupokewa vile vile kutoka kwa Abi Huraira, Allah muiradhi. Qala, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani za Allah zimshukie juu yake, la yasumanna, katu asifunge, ahadukum, mmoja wenu. Hiyo katu kwa sababu ya nuni taukidi. Sawa, la yasumanna ahadukum, katu au kamwe asifunge mmoja wenu, yaumal jumaa, siku ya Ijumaa, illa isipokuwa ayasuma yauman qablahu, kama atafunga pamoja na siku ya kabla ya Ijumaa. Kwa mfano akafunga Alhamisi na Ijumaa. Tumeelewana vizuri? Kama wataka kufunga Ijumaa, funga Alhamisi alafu ufunge na Ijumaa. Illa ayasuma yauman qablahu, isipokuwa kama atafunga pamoja na siku nyingine ya kabla ya hiyo Ijumaa, maana yake ni Alhamisi, au yauman ba'dahu, au akafunga pamoja na siku ya baada yake. Yani hakufunga Alhamisi lakini akafunga Ijumaa na Jumamosi. Sijui tumeelewana vizuri? Yani ufunge hivyo, lakini usifunge siku ya Ijumaa tu. Sijui tumeelewana? Kama wataka kufunga basi funga Alhamisi alafu ufunge Ijumaa, au funga Ijumaa alafu ufunge Jumamosi. Hayo ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, la yasumanna, kamwe au katu asifunge, ahadukum, mmoja wenu, yaumal jumaati, siku ya Ijumaa, illa isipokuwa ayasuma yauman, atakapofunga pamoja na siku kablahu, ya kabla ya siku ya Ijumaa, kwa maana ni Alhamis. Illa isipokuwa ayasuma, afunge yauman, pamoja na siku kablahu, ya kabla yake, yani kabla ya Ijumaa, yani Alhamisi akafunga na Ijumaa akafunga, au yauman ba'dahu, au akafunga pamoja na siku ya baada yake, kwa maana akafunga Ijumaa halafu na Jumamosi. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Sawa. Na hadithi hii imeeleweka vizuri. Mufradatul hadith, maneno moja moja ya hadithi, maana yake. Aliposema Mtume la takhussu, ay la tufarriduhu duna ghairihi min al-ayami wal layali. Sawa, kwa maana msifunge kwa Kuzipwekesha siku, yani siku ile ya kufunga kama ni Ijumaa, duna ghairihi, bila ya kufunga siku nyingine yake, minal ayami, katika siku, walayali, na masiku. Yani kwa maana mtu asihusishe tu, ndo maana la tufarriduhu, maana yake ni hiyo, asihusishe hiyo siku ya Ijumaa kuifunga, duna ghairihi, bila ya kufunga siku nyingine, ndio hiyo kabla yake au baada yake. Afunge Alhamisi kisha afunge Ijumaa, au asifunge Alhamisi afunge Ijumaa alafu afunge na Jumamosi. Duna ghairihi, bila ya kufunga siku nyingine, minal ayami wal layali, miongoni mwa siku na masiku. Ma yu'khadhu min alhadithain, faida zinazopatikanwa kwenye hizi hadithi mbili, kwamba hadithi zinatufundisha nini? Namba moja, anasema muallifu rahimahullah, yaumul jumuati huwa afdalu ayami lusbu'i, siku ya Ijumaa ni katika siku bora katika masiku ya wiki. Lima rawahu Abu Dauda, kwa hadithi aliyoipokea Abu Dauda katika sunani yake, ni hadithi ya 883, kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake amesema, afdalu ayyamikum yaumul jumaa, zilizokuwa bora katika siku zenu nyinyi Waislamu, siku bora katika siku zenu yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Kwa maana Ijumaa ni katika siku bora katika wiki. Wa fil Bukhari, na katika hadithi iliyokuwa katika sahihi ya Imamu Bukhari ambayo ni ya 847, wa Muslimin, na katika hadithi iliyokuwa katika sahihi ya Imamu Muslim kwake ni hadithi ya 1412, annahu sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, qala, amesema, ma talaat shamsu, halijachomoza jua ama halichomozi jua, wala gharabat, wala kuzama kwa jua, ala yaumin, katika siku ambayo khairun min yaumil jumaa, ni bora kuliko siku ya Ijumaa. Hadana Allahu lahu, ametuongoza Mwenyezi Mungu kwenye siku hiyo ya Ijumaa. Wa dhalla nnasu anhu, lakini akawapotosha na kuwapoteza watu na hiyo siku ya Ijumaa, nao ni Mayahudi na Manaswara. Wao wamefadhilisha Jumamosi na Jumapili, ambao wanafanya hivyo. Kwa hiyo anasema ma talaat shamsu, halichomozi jua, wala gharabati, wala kuzama jua, ala yaumin khairin, katika siku iliyokuwa bora kabisa, mi yaumil jumaa, kuliko siku ya Ijumaa. Hadana Allahu lahu, kwamba sisi Waislamu ametuongoza kwa siku hiyo ya Ijumaa, kutuhusisha Waislamu tuitumie siku ya Ijumaa. Mtume anasema atuongoze Allah kwenye siku hiyo, ama ametuongoza Mwenyezi Mungu kwenye siku hiyo. Wa dhalla nnasa anhu, lakini Mwenyezi Mungu amewapoteza watu wengine na siku hiyo ya Ijumaa. Sijui tumeelewana. Akasema fa yaumul jumuati, kwa sababu siku ya Ijumaa huwa idul muslimina al-usbu'i, ndiyo idi ya Waislamu ya wiki au katika wiki Ijumaa Islamu. Wa mujtamauhu afdalu majami'il muslimina, na kule kukusanyika kwao ni bora katika mikusanyiko ya Waislamu, siwa majma'i Arafa, isipokuwa ule mkusanyiko wa Arafa, watu wanaposimama Ule Ijumaa hauzidi ule mkusanyiko wa Arafa. Ama mikusanyiko mingine isiyokuwa ya Arafa imezidiwa na Ijumaa. Kwa sema fa yaumul jumuati, basi siku ya Ijumaa mpaka tukaambiwa tusifunge sisi, au tufunge lakini tuhusishe. Huwa idul muslimina, ndiyo idi ya Waislamu, al-usbu'i, sawa, ya katika wiki. Wa mujtamauhu afdalu majami'il muslimina, na kule kukusanyika kwake watu, anasema ni bora katika mikusanyiko ya Waislamu, kule kukusanyika kwake watu kwa ile siku ya Ijumaa, afdalu majami'il muslimina, ni mikusanyiko bora ya Waislamu, siwa majma'i Arafa, isipokuwa ule mkusanyiko wa Arafa ndio haushindwi na siku nyingine yoyote. Lidha, basi kwa ajili hiyo, kuriha siyamuhu, kumefanya kuwa ni makuruhu kuifunga hiyo siku ya Ijumaa. Li'annahu yaumu zinatin wa bahja, kwa sababu siku ya Ijumaa ni siku ya zina, siku ya watu kujipamba na furaha. Yudhhiru fihi almuslimu izza alislami wa quwwatahu wa nashatahu, kwa sababu hudhihirisha katika siku hiyo Muislamu izza alislam, ule utukufu wa Uislamu, ile Ijumaa itanapoingia, wa quwwatahu, na ile nguvu ya Uislamu, wa nashatahu, na ile nashati yake, namna watu walivyo, ule uchangamfu na kushughulika nao watu hiyo siku ya Ijumaa. Wa yuaddi fihi sha'airahu diniya, na mtu huwa anatekeleza katika hiyo siku ya Ijumaa na kuonyesha yale matukufu na nembo ya dini ya Uislamu, bihimmatin, kwa uwezo mkubwa, wa quwwatin, na nguvu, wa nashati, na nashati, wasiyamu. Lakini kufunga hiyo siku ya Ijumaa, mtu yudhifu saima anil qiyami bihadhihi al-umur, kuna mdhoofisha Muislamu anil qiyami, kuwajibika au kutekeleza bihadhihi al-umur, haya mambo yaliyotajwa. Ukishakuwa nafunga wewe siku ya Ijumaa utakuwa na furaha, umenuna tu, wajisikia njaa, furaha yako ya muda tu. Na ndio maana kuna watu wamejiwekea wenyewe Ijumaa siku ya kula biriani, sijui tumeelewana eh? Au mwenyewe anamwambia bwana, siku zote tukule ugali, lakini Ijumaa lazima biriani mke wangu, au pilau. Yaani watu wanatofautisha kwamba hii ni siku ya Ijumaa, siku ambayo ni siku ya kutukuza utukufu wa Uislamu na kadhalika, na nguvu ya Uislamu na nashati ya Uislamu. Wanasema wasiyamu, na kufunga siku hiyo ya Ijumaa, yudhifu saima anil qiyami, kuna mdhoofisha huyo mfungaji anil qiyami, yani kutekeleza na kusimamia bihadhihi al-umuri, haya mambo. Wa idha tazahamatil masalihu, na yatakapokuwa yamegongana mambo ya maslahi, sijui tumeelewana, quddima anfa'uha wa aulaha, basi huwa hutangulizwa lile lenye manufaa zaidi na lililokuwa bora zaidi. Acha kufunga ili ufanye mengine yaliyokuwa ni ya maslahi kwa umma wa Kiislamu. Kwa anasema wa idha tazahamat almasalihu, pale mambo ya maslahi yatakapogongana, yamekutana kwa wakati mmoja, yamekusanyika kwa zahma, yani ni ule msongamano, sijui tumeelewana, inaitwa zahma, kuna msongamano, sijui tumeelewana. Au kama ni katika barabara tunasema barabara fihi zahma, kuna foleni, kwa maana magari yamekutana yale, hayaendi.
Kwa hiyo anasema wa idha tazahamatil masalihu, yatakapogongana na kukutana yale mambo ya maslahi, quddima anfa'uha wa aulaha, basi huwa hutangulizwa lile lenye manufaa zaidi katika hayo mambo ya masalih na yaliyokuwa bora, bima yaudu ala almaslahati alislamiyya alama, katika yale ambayo hurejea katika maslahi ya Uislamu kiujumla. Kwa maana mtu unafanya jambo ambalo lina maslahi katika Uislamu. Sasa miongoni mwa katika mambo yenye maslahi katika Uislamu ni kuifanya ile Ijumaa ni siku ya uchangamfu, siku ambayo wewe una furaha. Yamekutana haya, basi bora ufanye ile manufaa, ukaacha ukenda lile ambalo lina manufaa. Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi rahimahullah, alhikmatu, hikma iliyopelekea fi karahati saumihi, katika kule kuwa makuruhu kufunga kwake, annahu yaumu duain, kwa sababu siku ya Ijumaa ni siku ya kuomba dua kuanzia mwanzo mpaka jua linazama. Wa dhikrin, na siku ya Ijumaa ni siku ya kuleta adhkari, dhikri mbalimbali, kumswalia Mtume, kuleta istighfari, kuomba dua. Wa ibada, na siku ya Ijumaa ni siku ya ibada. Fastuhibba alfitru fihi, kwa hivyo ikapendezeshwa kula hiyo siku ya Ijumaa. Fastuhibba alfitru fihi, kwa hivyo ikapendezeshwa hiyo siku ya Ijumaa watu wale, ili wawe na nguvu ya kuomba dua, kuleta adhkari na kufanya ibada. Kwa hivyo imekutana ibada, kadhalika dua na kadhalika adhkari na kufunga, yote yana maslahi haya. Lakini je, ukifunga utakuwa na nguvu ya kufanya ibada na kuomba dua na kuleta adhkari? Ni dhahiri uwezi. Ndio tukasema idha tazahamatil masalihu quddima anfa'uha wa aulaha. Kwa hiyo yamekutana manufaa, msongamano, yamekutana yale mambo ambayo yana maslahi kwa umma, ikiwa kuna ibada, kufunga na dua na adhkari, yote ni mambo yana maslahi kwa umma, lakini lenye maslahi bora ni yapi? Sawa, funga ni katika funga ni ibada, lakini tunatanguliza yaliyokuwa bora. Acha kufunga ili uombe dua una nguvu. Asema fastuhibba alfitru fihi, kwa hivyo ikapendezeshwa kula katika hiyo siku ya Ijumaa, liyakuna a'wanu alaiha, ili iwe kwa kule kula a'wanu alaiha, kwa maana ni katika kuleta msaada katika kutekeleza hizo ibada. Waliannahu, na kwa sababu hiyo siku ya Ijumaa Idul Usbu'i, ndiyo idi ya wiki kwetu sisi. Sasa siku ya Idi kuna kufunga tena badala ya kufurahika. Alladhi, idi ambayo hadallahu ilaihi hadhihi lummata, amewaongoza Mwenyezi Mungu kwenye hiyo siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya Idi, hadhihi lummata, umma huu wa Uislamu, hinama adalla anhu alyahudu, pale ilipotokea Allah amewapoteza nayo hii siku ya Ijumaa Mayahudi, alladhina, ambao wao Mayahudi adhamu sabta, wameiadhimisha siku ya Jumamosi, kawapoteza Mwenyezi Mungu. Sawa. Wa adalla anhu an-nasara, na akawapoteza Mwenyezi Mungu na kuiacha hiyo siku ya Ijumaa manaswara, alladhina, ambao adhamu yaumal ahadi, wao wanaitukuza ama wameitukuza siku ya Jumapili. Falhamdulillahi ala ni'matihi wa hidayatihi, basi sifa njema zote zinamstahikia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ala ni'matihi, juu ya hii neema yake ya kutupa sisi Ijumaa tufanye ibada, tuombe dua, tulete adhkari mbalimbali, Wa hidayatihi, na kutuongoza kwenye siku ya Ijumaa. Kwa hiyo sisi kupewa Ijumaa ni mwongozo uliotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, katuongoza tupewe hii Ijumaa. Ama wale Mayahudi na Manaswara Mungu kawapoteza nayo hii siku ya Ijumaa. Sawa. Waqala aidan, na amesema tena vile vile Imamu Nawawi rahimahullah, fil hadithi, kwenye hii hadithi, nahayun sarihun, kuna katazo lililokuwa wazi, an takhsisi, ya kuhusisha lailatul jumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa, bisalatin, kwa kuswali, min duni layali, kuliko masiku mengine. Fahadha, na hili la kwamba ni katazo, muttafaqun ala karahatihi, wanawachuoni wamekubaliana juu ya umakuruhu wake, ni katazo lenye kupelekea katika umakuruhu. Sawa? Naam, lakini tutaona ni makuruhu tahrimi ama makuruhu tanzihi, tutaona huko mbele. Namba mbili, yadullu alhadithani, zinatufahamisha hizi hadithi mbili, ala karahati ifradi yaumil jumaa bisiyamin, katika umakuna, ala karahatin, kuwa ni makuruhu ifradi, kuihusisha yaumil jumaa, siku ya Ijumaa peke yake, bisiyamin, kwa kufunga. Wa kirahatu takhsisi lailatihi biqiyamin, na hadithi pia inatujulisha umakuruhu wa kuhusisha usiku wake wa kuamkia Ijumaa biqiyamin, kwa kuswali usiku, lialla yattakhidha nnasu sha'aira, ili watu wasije wakachukua yani yale matukufu au alama ambazo lam ya'dhan biha Allahu ta'ala, hakuruhusu Mwenyezi Mungu kwenye alama hizo na matukufu hayo. Amma siyamuhu, ama kuifunga hiyo siku ya Ijumaa, au qiyamuhu, ama kusimama kuswali siku ya Ijumaa, biduni qasdin litakhsisin hadhihi laila, lakini bila ya kukusudia kuhusisha huu siku wa Ijumaa, wadhalika liyawm, na ile usiku ya mchana wa Ijumaa, yani siku yake kwa kufunga, fala yadkhulu fi nahyi, mtu haingii katika makatazo, kwa sababu hukuhusisha. Wewe umeamka tu mwenyewe umeamua kufunga, wala hujahusisha. Sawa, kuhusisha ni kwamba mtu jambo lake anani afunge siku ya Ijumaa, yani hapo ndio umehusisha, au aswali kwa mkie usiku wa kumkia Ijumaa, lakini mwenyewe hujahusisha. Mfano umeamka mathalan, mambo magumu nyumbani hajakaa sawa, basi mke wangu leo tunuie kufunga, inshallah pengine tutapata futari mpaka jioni ikifika, kuna lolote zikapatikana. Hapo hamjahusisha, limetokea jambo likawa limesababisha wewe ufunge. Sisi tumeelewana? Naam. Kwa anasema amma siyamuhu, ama kuifunga hiyo siku ya Ijumaa, au qiyamuhu, au mtu kusimama kuswali kuamkia usiku wa Ijumaa, biduni qasdin, bila ya kukusudia ama ya kunuia, kuinuia hiyo siku ya Ijumaa, litakhsisin, kwa kuhusisha hadhihi laila, huwa usiku wa kuamkia Ijumaa, wa dhalika alyawm, na ile siku yake ya Ijumaa, fala yadkhulu fi nahyi, hakumuingizi mtu katika katazo. Kaamka mwenyewe kaona afunge, wala hajahusisha. Tatu, yadullu alhadithani, pia hadithi mbili hizi zinajulisha na kutuelekeza na kutufahamisha ala jawazi siyami, kujuzu kufunga, wa zawali alkarahati, na kuondoka ule umakuruhu, bi ahadi amraini, moja ya mambo mawili. Umakuruhu unaondokaje?
Na kujuzu kufunga kunafaaje kwa hayo mambo mawili? Akasema ahaduhuma, moja katika hayo mawili, ayuwafika yaumul jumaati siyamu mu'tadi, ni kuafikiana na ile siku ya Ijumaa funga ile ambayo mtu mwenyewe amekuwa ni ada yake, ni mazoea yake. Ayuwafika, ndio tukasema illa an yakuna fi saumin, ila isipokuwa itakapoafikiana hiyo siku. Tafsiri yake ndio inakuja hapa. Akasema ahaduhuma, moja katika hayo mawili, ayuwafika yaumul jum'ati siyamu mu'tadi, ni kule kuafikiana na siku ya Ijumaa hiyo funga ile iliyokuwa ni ada yake mtu aliyokuwa na uzoea nayo. Ka ayakuna yasumu yauman, kama vile mtu kuwa anafunga siku moja, wayuftiru yauman, na siku nyingine anaacha. Sasa ikatokea aliacha kufunga Alhamisi akafunga Ijumaa, funga ya Daudi. Si tunaambia Daudi alikuwa anafunga siku moja, siku nyingine anakula, siku inayofuata anafunga, siku inayofuata anakula. Sasa ikawa ile siku anayofuata anakula ni Alhamisi. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ikija atafanyaje? Atafunga. Si tumefahamiana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo anasema moja katika hayo mambo mawili, ayuwafiqa yaumul jum'ati siyamu mutade, ni kuafikiana ile siku ya Ijumaa na funga ile iliyokuwa na mazoea nayo mtu kuifunga, ndio ada yake. Ka ayakuna yasumu yauman, kama vile kuwa mtu anafunga siku moja, wayuftira yauman, na anakula siku nyingine. Yaumu siyamihi yaumul jumaa, ikakutana ile siku ya kufunga yeye yule mtu na siku ya Ijumaa, ikaswadifu ile siku ya kufunga kwake yeye ikawa yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Kwa maana aliacha kula ya Alhamisi, ikaswadifu sasa afunge Ijumaa, hapa atafunga. Ndio ile hadithi iliyosema illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum, isipokuwa ikiwa itaafikiana hiyo siku na funga anayoifunga mmoja wenu, ndio kama hivi na vingine. Athani, jambo la pili, idha lam yufridhuhu bisiyami bal jamaa ma'ahu ghayrahu, itakapokuwa hakuihusisha ile siku ya Ijumaa, maana yake hakuipwekesha kwamba kuihusisha bisiyami na kufunga, bal jamaa ma'ahu ghairahu, bali akakusanya pamoja na ile siku ya Ijumaa na siku nyingine. Maana ima akafunga Alhamisi na Ijumaa au akafunga Ijumaa na Jumamosi. Bi ansama yawman qablahu, kwa ni kama vile kufunga siku moja kabla ya, au kufunga pamoja na siku ya kabla yake, au yawman ba'dahu, au akafunga pamoja na siku ya baada yake. Kwa hiyo hapa amekusanya, akafunga Alhamisi akafunga na Ijumaa, au akafunga Ijumaa peke yake akafunga alafu na Jumamosi akafunga. Hiyo haina tabu. Hayo ndio mambo mawili ambayo inajuzu kufunga na unaondoka ule umakuruhu. Fa fi hataini alhalain, na katika hizi hali mbili zilizotajwa hapo juu, tazulul karaha, ule umakuruhu unaondoka, liannahu, kwa sababu lam yujadu liljum'ati takhsis, hakukupatikana kwenye ile siku ya Ijumaa kuhusisha siku moja tu katika siku kufunga peke yake, kwa maana hiyo siku ya Ijumaa. Tumeelewana? Naam. Namba 4, dhahirul hadithain, dhahiri ya hizi hadithi mbili ukizitazama, yani ukiangalia dhahiri yake, tahrimu siyam, kuna uharamu wa kufunga. Yani ukiangalia haraka haraka dhahiri yake, tahrimu siyam, kuna uharamu wa kufunga. Lianna nahya yufidu tahrima, kwa sababu siku zote likija katazo Linatufidisha uharamu. Sahihatun, zilizokuwa sahihi ambazo tufidu ujuba alfitri, zinazofidisha uwajibu wa kula. Wa tahrimu siyam, na uharamu wa kufunga, ka hadithi Juwairiyata fil Bukhari, ni kama hadithi iliyosimuliwa na Juwairia katika iliyokuwepo katika sahihi ya Bukhari. Inshallah tutaitafuta hiyo hadithi, tutakuja kuwaeleza. Wa maa hadha, lakini pamoja na hayo, dhahaba jumhuri ulamai, hilo wameliendea jumhuri ya wanawachuoni, ila anna naha, ya kwamba katazo lililokuja hapo litanzihi, ni katazo linalopelekea kwenye uhalali, la litahrimi, na wala sio katazo linalopelekea kwenye uharamu. Tumeelewa? Ni kama vile ilivyokuja katika tulivyosoma katika kitabu hichi Babu Tahara, kwamba Mtume kuna hadithi ilikuja alioga mabaki ya Maimuna, tena alioga nini? Janaba. Sisi tumeelewana. Mkewe alioga, alafu yeye alivyokuja maji aliyobakia na yeye akaoga. Mkewe akamwambia inni junuba au kuntu junuban, mimi nilikuwa nina janaba mke wangu. Akamwambia innal maa la yajnub, maji huwa hayaingii janaba. Akaoga Mtume. Sisi tumeelewana? Na yeye alioga kuondoa janaba. Halafu baadaye Mtume akaja akakataza kwamba amekataza Mtume mwanamume kuoga mabaki ya mkewe na mke naye kuoga mabaki ya maji ya mumewe katika kuondoa janaba. Haya, katazo hili ni lipi? Ni katazo la tanzihi ama la at-tahrim? Wakasema wanachuoni hili ni katazo linalopelekea kwamba ni annahyu litanzihi. Vipi? Aliamaanisha Mtume katazo lake kwamba ikiwa kuna maji mengine yapo ya kuoga, basi ni vizuri ukachukua maji mengine ukaoga. Sisi tumeelewana? Ndiyo maana halisi ya Mtume. Lakini kwamba ukiyaoga yale maji yaliyokuwa yamebakishwa yanakwenda katika ule katazo la umakuruhu wa kupelekea kwenye uhalali. Ndiyo maana yake. Ndio tumeelewana vizuri? Ni lugha za kisheria hizi. Karahatu tanzihi wa karahatu tahrim, au annahyu litanzihi wa annahyu litahrim, ni kwamba kuna jambo umekatazwa, lakini sio ni ile katazo linalopelekea kwenye uharamu, kwenye uhalali. Sawa? Kwa maana maji yale ukiyaoga wewe utaondoa janaba, wala kuna tatizo, lakini itakuwa umefanya jambo la makuruhu, lakini makuruhu yenyewe litanzihi linalopelekea kwenye uhalali wa kufaa kuyaoga yale maji. Sawa? Naam, la litahrim, si ile katazo na makuruhu wa tahrim. Kwa hiyo hapa anasema wa maa hadha, na pamoja na hayo, dhahaba jumhurul ulamai, wameliendea hilo kuelezea jumhuri ya wanachuoni, ila anna nahya, ya kwamba katazo lililokuja hapa la Mtume la yasumanna la takhusu litanzihi, ni katazo linalopelekea kwenye uhalali. Kwa maana ukifunga sio kwamba ni haramu, unafunga lakini halali, isipokuwa tu kuna umakuruhu. La litahrimi, na wala sio katazo la kupelekea uharamu. Hivi ndivyo walivyoendea wanawachuoni, baadhi ya wanawachuoni. Lakini wanasema dhahiri hadithi mbili ukitazama kuna uharamu wa kufunga, kwa sababu katazo lililokuja ni katazo linalopelekea linalofidisha uharamu. Sisi tumeelewana? Akasema sasa lianna nahya, wanachuoni wanasema kwa sababu lile katazo lililokuja munsabun ala takhsisihi bisiyamin au qiyamin, Limesimamishwa au limesimama katika kule tu kuhusisha ile siku ya Ijumaa kwa kufunga au kusimama kuswali usiku. Walam yakuni nahyu ala nafsi siyami wal qiyam. Unaona sasa, wala lile katazo halikuja katika nafsi ya ile funga yenyewe na kusimama usiku. Hivi kufunga ni haramu? Ewe Waislamu, ukifunga Ijumaa kwamba funga haiswi ni haramu? La. Na ukisimama usiku kwa mka Ijumaa ni haramu? La. Ilichokatazwa lilikuja limekuja kwenye ile kuhusisha siku yenyewe, si ibada yenyewe. Kile kitendo cha kwako wewe cha kuhusisha ndicho kilichopelekea haramu, lakini sio kufunga. Ndio maana akasema katazo limekuja karahatu litanzihi la litahrim, kwa sababu kitendo cha kufunga na kisimamo cha usiku ni ibada. Hauwezi ukaambiwa kwamba ibada yako ni haramu, bali kule wewe mwenyewe kuhusisha kile kitendo kwamba mimi nafanya hili siku ya Ijumaa, kule kuhusisha kwako ndio uharamu na ndilo katazo linaingia hapo na umakuruhu. Lakini ukifanya ibada, karahatu litanzihi, ni umakuruhu uliopelekea kwenye halali, kwa sababu funga, ukifunga ni halali, sio haramu, na kusimama usiku ni halali, kufunga sio haramu. Kule kuhusisha, kitendo cha kuhusisha ndio tatizo. Ndio akasema lianna nahaya, kwa sababu katazo lililokuja pale munsabu ala takhsisihi, limehusisha na limesimama tu kwenye kule kuhusisha ile Ijumaa, bisiyamin au qiyamin, kwa kufunga au kwa kuswali usiku. Ile Ijumaa kule kuhusisha kwako ndio tatizo. Walam yakuni nahyu ala nafsi siyami wal qiyami, na wala halikuwa lile katazo limekuja katika nafsi, yani ile funga yenyewe husika na kisimamo cha usiku. La, ukisema kuswali usiku wa Ijumaa swala haiswihi, umekwenda kinyume na utaratibu. Swala itaswihi, isipokuwa utakuwa umakuruhu wako utakaopata wewe kule kuhusisha wewe kwamba wewe usimame usiku isipokuwa Ijumaa, hufungi wiki isipokuwa Ijumaa. Lile kuhusisha ndio tatizo, lakini ibada yenyewe haina katazo ukiiswali hiyo Ijumaa kama utafunga Ijumaa. Akasema tumalize hapa ili tufuate adhana kwanza, manake naona adhana ishakaribia. Astaghfirullah alazim. Ambacho walichokielezea wanachuoni kwamba uharamu ama katazo limesimama katika kule kuhusisha tu ile Ijumaa kufunga na kuswali usiku, lakini halikuwa katazo katika nafsi ya ile ibada yenyewe ya funga na ibada ya kusimama usiku. Ibada ya kusimama Ijumaa hata akihusisha ibada ni sahihi na thawabu anapata, ila umakuruhu utabakia kwake yeye mwenyewe na kuhusisha ile siku ya Ijumaa. Lakini pia tusitumie chansi hiyo ikawa tunavuruga, kwani kumbe hakuna ubaya. La, ubaya upo na ushapewa maelekezo ama elekezo na Mtume. Ukitaka kufunga Ijumaa basi sinua nama ufunge Ijumaa mwenyewe, funga Jumaa Alhamisi na Ijumaa, au Ijumaa alafu ufunge na Jumamosi. Lazima usiku ufunge pamoja na siku ya kabla yake au baada yake. Akasema wala alla ma akhadha aljumhuri, huenda mashiko ya wanawachuoni walioyashika fil karahati, katika huo makuruhu, duna tahrim, bila ya kuwa ni haramu, annahum, kwamba wao lamma raau ibahata siyamihi, pale walipoona kwamba kuna uhalali wa kufunga kwake hiyo siku ya Ijumaa. Kivipi? Biqaranihi biyaumin qablahu, kwa kule kuiambatanisha na siku ya kabla yake kule kufunga, au baadahu, au baada yake. Wa ibahatuhu, na kule kuhalalika kwake na kufaa kwake, idha sadafa yauman lilmuslimi, itakaposwadifu na kukutana na siku moja tu ya Muislamu, itakaposwadifi pamoja na siku ya Muislamu, Istaqarra ladaihim, kwa hiyo wao wakatoa maamuzi kwao wao. Neno istakara maana yake ahkamahu wa atqanahu, linakuja hivi, sijui tumeelewana eh? Kwa maana wa ibahatuhu, na kule kuwa ni halali kwake kufunga hiyo siku ya Ijumaa kwa sababu ya kule kuambatanisha, bikharanihi biyaumin qablahu, kwa kule kuambatanisha kufunga pamoja na siku ya kabla yake, au baadahu, au baada yake. Wa ibahatuhu swadafa sauman lilmuslimin, na kule kuhalalika kwake na kufaa kwake ni kule kwamba idha swadafa, itakaposwadifu au kukutana, yauman, pamoja na siku ambayo lilmusli, ya muislamu anaifunga, istaqarra ladaihim, kwa hivyo wao wametoa hukumu kwa wao, anna nahya, kwamba hili katazo lililokatazwa laisa lilhatmi, halikuwa ni katazo la wajibu. Sawa, halikuwa ni katazo la wajibu la lazima, ndio maana alhatmi. Kama huwa liidai alfitri wal adha, kama ilivyokuwa hilo katika zile idi mbili za alfitri na idi al-adha, alladhaini, ambazo la yajuzu siyamuha bihalin, haijuzu kuzifunga zile siku mbili zaidi kwa hali yoyote. Wallahu a'lam. Sheikh akasema Allah ndio anayejua zaidi. Faida tano, faida mbili tunazozipata kwenye hizi hadithi mbili. Sawa. Alula, faida ya kwanza, qala Sheikh Abdurrahman ibn Hasan, amesema Sheikh Abdurrahman ibn Hasan, alibadatu, ibada hizi zote, mabnaha ala al-amri, kujengewa kwake zimejengewa katika maamrisho, wanahyu, na zimejengewa katika makatazo, walitibau, na kadhalika ibada zote zimejengwa katika kufuata, kama alivyosema Mtume, swallu kama raaitumuni uswali. Kwa sisi tunaswala mutabaata lirasulillah, kumfuata Mtume alivyoswali, alivyofunga, alivyohiji, na tunakatazika alivyotukataza Mtume au Allah kama alivyokataza, na tunaamrishwa katika ibada kuzitekeleza kutokana na maamrisho ya Allah na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo akasema shekhe, alibadatu mabnaha ala al-amri wan-nahyi wal-ittibai, ibada zote hizi zimejengewa sawa au zimewekwa ala al-amri, kwa mujibu wa maamrisho, wan-nahyi, kwa mujibu wa makatazo, walittibai, na vile vile zimewekwa kwa mujibu wa kufuata. Fasiyamu, na kama vile basi kufunga yaumul maulidi, siku ya maulidi, au wa 27 min Rajab, au kufunga mwezi 27 Rajab, wa nahwi dhalika, na mfano wa hivyo, min albidai, ni katika bid'a ama uzushi. Lam ya'muru biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume hakuamrisha kufunga sisi siku hizo. Waqad thabata annahu qala, na imethibiti ya kwamba mtume amesema, man amila amalan, atakayefanya mtu tendo lolote, laisa alaihi amruna, ambalo halipo kwa mujibu wa maamrisho katika dini yetu hii, fahuwa raddu, jambo hilo linarudishwa kwake yeye mwenyewe. Rawahu Muslim, hadithi hii amepokea Imamu Muslim. Watakunu hadhihi al-umuru wa amthaluha mardudan, na huwa mambo haya yaliyotajwa hapo juu na mfano wa hayo yatakuwa ni yenye kurejesha, kwa sababu umeiweka ibada ambayo wala mtume hajaiweka. Sijui tumeelewana. Athani, faida ya pili, qala Sheikh Taqiyuddin, amesema Sheikh Taqiyuddin, saumu Rajabin, ile funga ya Rajabu, ahadithuhu kullu wa mawdhu'an, hadithi zake zote ni maudhu. Unajua maana maudhui wa Islam? Katika fani ya hadithi kuna hadithi ambazo sahihi, alafu hasanu, dhaifun, alafu kuna maudhu. Hii maudhu ndo balaa. Maudhu ni mtu kujitungia tungia alafu akasema amesema Mtume.
Sawa? Ni kama yule mmoja katika waliotunga hadithi akasema mwenye kula tende ataingia peponi. Mtume akasema atakayekula tende ataingia peponi. Sisi tumeelewana. Hivyo unakubaliana nalo hilo? Usipokula tende maana uende peponi. Yule aliyeka hadithi kwa sababu ya biashara yake ili ipate kutoka, kumbe ukila tende unaenda peponi, lakini kamtegemezea Mtume ile hadithi. Hii inaitwa maudhu'un. Yani maudhui maana yake hadithi maudhui ni ile ambayo mtu ametunga maneno yake alafu akayategemeza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa anasema funga ya Rajabu hadithi zote ni maudhu'a, la ya'tamidu ahlul ilmi, wala hawazitegemei watu wa ilmu ala shay'in minha, kwa juu ya chochote katika hizo hadithi. Walaisa min adh-dha'ifi alladhi yurwa fi fadail al-a'mal, na wala hazikuwa hadithi hizo ni katika hadithi dhaifu ambazo huenda zikapokewa katika kuelezea fadhail al-a'mal. Sababu hadithi dhaifu inaweza ikawa ikatumika kwa sababu inachokuja sio kwamba sio hadithi ni dhaifu, ni maneno ya Mtume yale, sijui tumeelewana. Isipokuwa tatizo tu kuna mtu pale kapokea kasimulia hadithi ana mushkeli na wale wanaomjua, pengine ni muongo sana, lakini kapokea hadithi ya Mtume. Lakini watu wanajiuliza, hivi bwana kweli huyu maana jamaa muongo huyu? Hapa kutakuwa na udhaifu hapa. Udhaifu sio hadithi, udhaifu ni ule mpokezi. Wakati mwingine mtu hana murua, lakini ambaye akapokea hadithi anatoka nyumbani kwake anapiga mswaki na taulo mpaka dukani, alafu huyu anakwambia bwana nimepokea hadithi ya Mtume. Wewe unatoka zako nyumbani kwako, taulo juu ya tumbo, kitovu wazi, tumbo wazi, alafu na dawa ya mswaki povu linakutoka, enda dukani unanunua majani ya chai, alafu arudi nyumbani. Watu wanakutazama, mtu mwenyewe hana murua huyu wa kufanya, alafu anasema yeye kapokea hadithi ya Mtume. Wale ndio wanaotoa udhaifu hadithi, lakini hadithi inakuwa sio dhaifu. Lakini maudhuu ni katika hadithi ambayo ndiyo mbaya zaidi. Mtu anatunga hadithi yake alafu anasema amesema Mtume. Na ndio maana hizi fani za hadithi zinasomwa kunusuru haya matatizo. Ukisikia kuna mustalahul hadith, sijui tumeelewana, na vitabu vingine ambapo tu vinasomwa. Ni elimu ngumu, kihakika ni elimu ngumu kusoma sanad hizi, kuwasoma hawa rijalul hadithi ni somo gumu, lakini linakusaidia. Sawa. Akasema walaisat min adh-dha'ifi alladhi yurwa fi fadail al-a'mal, na pia hizo hadithi zinazozungumziwa kuhusu funga ya Rajabu si katika hadithi dhaifu ambayo pengine zikapokewa ikawa inaelezea fadhail al-a'mal, kuelezea hizo fadhail al-a'mal, hadithi dhaifu inatumika. Sijui tumeelewana. Bal amatuha, bali hadithi zote kiujumla zinazozungumzia funga ya Rajabu min al-makdhubati, ni katika hadithi za uzushi, wal mawdhuati, na hadithi ambazo ni maudhu za uongo. Sijui tumeelewana. Na watu usitumie hizo hadithi. Tatizo ukisema ndo balaa umelitafuta. Naona yule soma ndugu yangu, alafu ndo uje uache ubishi. Sisi tumeelewana. Naam. Mwezi wa Rajabu ni mwezi mtukufu. Unatakiwa ufanye ibada kama ukitaka mwezi mzima. Lakini kuwa unawaambia watu siku ya kwanza ukifunga mpaka siku 30, 29, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa hadithi aliyopokea Mama Aisha, Mtume anasema Mtume hajapatapo kufunga mwezi wowote mzima katika miezi isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Tumesoma hapa juzi. Wewe unapowaambia watu wafunge mwezi wote wa Rajabu, tena unaelezea siku hii ndio siku kafanya nani, siku hii kafanya nani, siku hii kafanya nani, siku hii kifungo utapata hivi, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 29. Kakwambia nani? Wakati Mtume mwenyewe hajafunga mwezi mzima katika miezi yote 12 isipokuwa Ramadhani. Na tunaambiwa Mtume alifunga sana, siku nyingi alizofunga ni katika mwezi wa Shaaban.
Jamani, naeleweka vizuri? Tumesoma juzi Mtume alikuwa katika mwezi aliofunga siku nyingi ni mwezi wa Shaabani, lakini sio miezi mingine. Sasa unapotukuja kuja ukatupangia Rajabu siku ya kwanza ukifunga unapata msamaha huu, siku ya pili ukifunga unapata kukubaliwa toba, siku ya tatu mpaka unafika siku 29. Ndugu yangu wewe, kipa mwenyewe kwa tukiyasema haya tuwapewa majina, lakini lazima tuelimishane. Kama unataka kufunga siku nyingi sana, funga mwezi wa Shaaban. Ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha anatuambia sijawahi kumuona Mtume anafunga siku nyingi katika mwezi wowote isipokuwa mwezi wa Shaaban. Na tukatajiwa hikma za Mtume kuufunga sana mwezi wa Shaaban, tukazisoma zile hikma zake. Lakini miezi mingine hii waweza ukafunga siku 5, 10, basi 3. Sijui tumeelewana vizuri eh? Naam, nadhani kwa leo hapa tumefikia tamati ya hadithi zetu hizo. Tumeona namna gani unatakiwa uifunge Ijumaa. Ukitaka kufunga Ijumaa basi funga Alhamisi na Ijumaa, au funga Ijumaa na Jumamosi. Lazima kuwe kuna siku mbili. Usihusishe tu Ijumaa wewe kufunga, bali funga Jumaa, Alhamisi na Jumaa na Ijumaa, au unafunga Ijumaa na Jumamosi. Isipokuwa kama unafunga yako uliokuwa mwenyewe umezoea kufunga, kama ile funga ya Daudi, wafunga leo kesho waacha, wafunga leo kesho waacha. Sasa ikakutana ile uliacha kufunga Alhamisi, lazima Ijumaa ufunge, hapo ruhusa kufunga. Na hii jamani, funga ya Daudi ni muhimu sana kuifunga sisi Waislamu, lakini tumekuwa wavivu. Yaani wewe unafunga siku unaacha kesho, kesho kutwa unafunga mtondogoo unawacha, unakwenda hivyo hivyo tu. Sisi tumeelewana? Na ile alimwamrisha sahaba wake Mtume. Kuna sahaba alikuja kwa Mtume katika masiku akawa amenenepa, anaitwa Al-Bahili yule. Alafu akaachana na Mtume mwaka mzima. Baada ya mwaka akarudi kwa Mtume kakonda, na angelikuwa wakati ule ugonjwa wa ukimwi umefika angeambiwa amenasa. Alipokuja Mtume kama vile hamjui sahaba wake, ikawa anaendelea tu kampokea, anaendelea na mazungumzo na maswahaba. Alafu yule bwana akamuuliza Mtume, Mtume unanikumbuka mimi? Mtume akamwambia, kwani wewe nani? Ana al-Bahili alladhi ji'tu sana al-madhiya, mimi ni yule al-Bahili niliyekuja mwaka uliopita. Akamuuliza, mabika, mbona una hali hiyo, imekuwaje? Mbona umedhoofika kiasi hicho mpaka umeharibu yani ile bodi yako nzima? Akamwambia Mtume, tokea nimeondoka hapa mimi mwaka mzima ilikuwa nafunga. Mtume akamwambia, adhabta nafsak, umeiadhibu nafsi yako. Sasa akampangia utaratibu wa kufunga. Akaambia basi funga siku mbili, acha. Sema Mtume bwana, mimi nina nguvu bwana, nizidishie. Akaenda mpaka mwisho akamwambia basi kama ni hivyo funga ile saumu ya Daudi. Vipi? Unafunga leo, kesho unawacha. Unafunga leo, kesho unawacha. Ndio akawa yule bwana afanya hivyo. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo tufungeni hivyo. Na kuna fadhila kubwa Waislamu. Sijui tumeelewana? Na katika siku tulizoambiwa tufunge kila mwezi kuna siku tatu tuzifunge. Mwezi ukiandama, kwa mfano leo mwezi ngapi? Mwezi 3. Si ndio? Ikifika mwezi 13 kuamkia mwezi 13 leo kama ndo 12 kesho funga. Na 14 na mwezi 15. Zile zinaitwa ayyamul bidhi. Na Mtume akasema zile atakayezifunga fadhila zake anazozipata kama amefunga mwezi mzima. Alafu Mtume akasema na ukizifunga zile ni kama uliyefunga mwaka mzima, thawabu unazopewa zile siku tatu za kila mwezi. Lakini unazifunga Waislamu. Alafu kuna Jumatatu na Alhamisi. Tumewekewa utaratibu huo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani leo tuishilize hapo inshallah. Kama kuna yoyote atakayekuwa na swali aulize. Kesho tutaendelea na kuhusiana na kufunga nusu ya Shaabani. Inakuwaje? Tutaisoma hadithi hiyo. Na kuna watu wanasubiri wafunge tu, Mwezi wa Shabani katikati pale wanahusisha, ndio kuhusisha huko. Sawa. Naam, kuna